أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa atammi taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-hadirun al-kiram, Nyote mwashuhudia kwamba mbele yenu tayari kumeshaletwa kitanda cha kuoshea maiti, na hii ni tatbiki ya amali ambayo itashuhudiwa hapa msikitini. Na Waarabu wamesema laisa alkhabar kalmuayana wa laisa man raa kaman samia, mtu ambaye ameshuhudia kwa macho yake si sawa na mtu ambaye ameambiwa. Laisa alkhabar kalmuayana, mtu ambaye ameelezwa kwa habari tukio si sawa na mtu ambaye ameshuhudia kwa macho yake. Na tatbiki hii pia takuwa bado tuko katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha masahaba namna ya talqinul muhtadar, na pia namna ya kuvisha sanda na namna ya kuzika. Pia akatabikisha matendo hayo na masahaba wanashuhudia. Na faida kama Abu Bilal alivyoambia toka juzi na jana, ya kwamba isije ikatokea tatizo lolote, wewe ni ndugu wa mtu ambaye amekufa, baadaye kaja ikatokea watu wengine ajanib wakaja kushuhudia aibu zake. Wewe mwenyewe ndiye mwenye haki ya kushuhudia mambo hayo, kwa sababu ni vyepesi wewe kuweza kuhifadhi yale mambo yake ambayo ni aibu. Kwa hiyo sasa hivi ninampa mikrofoni Abu Bilal aanze kazi yake.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat ambao tulihudhuria katika mihadhara hii ya kiilmu iliyoanza tokea juzi siku ya Jumatatu na Jumanne na leo Jumatano, insha Allahu taala tukijaliwa kesho tutamaliza, lakini tutarajia kwamba insha Allah haitakuwa ni mwisho, kwa sababu ilmu haina mwisho. Na al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala asema ya kwamba al-ilmu bahrun la sahila lahu, al-ilmu bahrun la sahila lahu, elimu ni bahari ambayo isokuwa na ufuo, kwa sababu mwisho wa bahari ni ufuoni. Kwa hivyo ilmu ni bahari ambayo isokuwa na ufuo. Kwa hivyo hii iwe ni kiegegezo cha kukutia mimi na wewe hamu ya kujifunza na kutafuta ilmu, kwa sababu kufanya haya ni mambo ambayo wale wanaohudhuria katika darasa zetu hapa za wiki nzima msikitini, mengi alhamdulillah wayajua, twayaeleza na mengine tushayaeleza alhamdulillah. Kwa wao labda ilikuwa kujikumbusha, kwa sababu kila siku hapa baina al-maghrib wal-isha tuna durus, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa na Jumamosi, na natarajia kwamba insha Allah Jumapili darasa ya Sheikh Hamad itakujaanza wiki nzima hapa msikitini kwa funzo ilmu. Lakini wangapi ambao wanaohudhuria? Wangapi tunaohudhuria? Ukitoa kibaruani wataka kupumzika, unchoka kabisa, wataka kuangalia habari KTN. Kwa hivyo ilmu ni kitu ambacho ikhwa ni muhimu. Bila ya kupoteza wakati, tulitoa ahadi ya kwamba leo tutaendelea na muhadhara wetu wa pili kwa yale mambo ambayo yanayompasa maiti kufanyiwa. Darsa yetu ya kwanza ambayo ilikuwa jana, darsa yetu ya kwanza ambayo tuliitoa jana katika sehemu ya pili ya muhadhara huu, tulieleza baadhi ya mambo ambayo yanayofungamana na mgonjwa kabla ya kufa. Mambo gani ambayo yanayompasa mgonjwa aliyeko kitandani kuyafanya, na mgonjwa yuaugua vipi Kiislamu mpaka kutoka roho. La pili, tukaeleza mgonjwa yule Atakapofika katika marhala au stage ya sakaratul maut, kutolewa roho, wale ambao walioko pale karibu naye watafanya nini? Halafu leo kuna nukta moja au mbili tutazieleza, kisha tuonyeshe practical namna ya kuosha maiti. Na inshallah kesho biidhnillah semina ikimalizika, mbali na CD ambazo tulizosema kwamba tutatoa kueleza matanga ya Kiislamu yafanywa vipi au msiba katika Uislamu, mtu Muislamu ataka akae msiba kisampuli gani? Tukisema matanga afanywa vipi, mtu akasema ala, kumbe yafaa. Hayafai. Lakini tueleza msiba katika Uislamu wafanywa vipi, na haya mambo ambayo tunayoyafanya katika majumba yetu wakati panapotokea vifo, je, yamo au hayamo? Msitaki kuyazungumza mingi kwa sababu ni darsa ambazo takriban miaka 6 au 7 iliyopita tulizitoa na zikarekodiwa, na kwa bahati nzuri wale ambao wanaingia katika baadhi ya website za Kiislamu kama kina Al-Hidayah na qssea.net watazipata durusi kama hizi, pamoja na darasa zetu nyingi ambazo twazifanya hapa msikitini na zingine ambazo twazieleza katika, twazitoa katika khutbatul Jumaa. Ma ala alhadirina ba'da mautihi, ma ala alhadirina ba'da mautihi, yale mambo ambayo yawapasa kufanya wale ambao walihudhuria kwa yule mtu ambaye alikuwa mgonjwa mpaka mauti akamtukua, wale ambao walioko na ule maiti sasa ambaye ashakufa, ni mambo gani ambayo yatakaniwa wamfanya ule maiti wao? Maiti ashakufa, sisi tumkaa pale. Je, mambo gani ambayo sisi Uislamu yatufunza ya kwamba tumfanyie yule ambaye ashakuwa maiti? Jambo la kwanza, Sheikh asema rahimahullah, fa idha qada wa aslama ar-ruh fa alayhim iddatu ashya, roho itakapokuwa ishatoka ashafariki, wale ambao waliokuwa pambizoni naye, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo lazima wamfanyie yule maiti. Jambo la kwanza, an yughmidhu ainaihi, kitu cha kwanza mtu akishakufa, wale walio karibu naye wamfumbe macho yake mawili. Wakati mwingine maiti hufa, mtu hufa akawa macho yake ayafungua, akifa macho ikawa bado yako wazi, basi mfinike. Wayad'u lahu, na wamwombee dua pale pale, kwa sababu ni wakati ambapo malaika huwa wako pale. Kwa hivyo akianza kufa, nyinyi mlioko pale karibu na ule maiti, baada ya kumfinika macho, muombeeni dua, kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama. Na hili la kufanya hivi limethubutu katika hadithi ya Ummu Salama. Asema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama waqad shaqqa basarahu. Abu Salama alikuwa mgonjwa, nyumba ya kwanza kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutoka Makka kwenda Madina ilikuwa ni nyumba ya Abu Salama na mke wake Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwa huyu bwana akiwa mgonjwa. Alipoingia watu wake wako, akamuona macho yake anyatoa anyakodoa, wale hawajui, waona kana kwamba nzubaa, kumbe alikuwa shakufa. Mtume alipoiona hali ile akenda kwa Abu Salama, faaghmadhahu, akamfumba macho yake. Alikuwa macho anyatoa, akenda akamfumba. Kwa hivyo maiti unapomuona kwamba ashakufa, macho anyafungua, wewe jaribu kuyafunga, mfumbe, jambo la kwanza. Thumma qal, kisha Mtume alipomfumba macho yake akasema, inna ruha idha qubidha tabi'ahu albasar, roho inapotolewa pale wakati inapotolewa, tabi'ahu albasar, huiandamiza ile jito. Yani jito la mwanadamu ile roho inapotoka huwa latoka laitazama ile roho inapokwenda. Sasa macho yanapotoka akaangalia huku, yale macho yaangalia ile roho inapokwenda. Fadhajja nasun min ahlihi, Haya maneno Mtume alipoyasema, wale watu wake wakajua Abu Salama ashakufa. Fadhajja nasun min ahlihi, watu katika watu wake wakaanza kupiga kelele na vilio kwa sauti. Faqal, Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, musiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri, musiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri. Fa innal malaika, kwani hakika ya malaika, yuaminuna ala ma taqulun, wakati ule roho inapotoka malaika wanaitikia amin kwa dua zozote au kwa maombi yoyote ambayo mnayoyaomba. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam pale na yeye akamwombea dua nani? Akamwombea dua huyu sahaba Abu Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Hii ndiyo dua ambayo Mtume alimwombea nani? Alimwombea Abu Salama. Kwa hivyo mtu anapokufa wakati kama ule, malaika pako pale, jaribu kumwombea dua wakati kama ule anapoanza kufa. Jambo la pili, an yughattuhu bithaubin, maiti akishakufa wale walioko pale mbele yake karibu yake wamfinike na nguo, yasturu jamia badanihi, nguo ambayo itakayomstiri kiwiliwili chote, nguo ambayo itakayomstiri. Nguo ya kustiri tunaijua. Mimi ninavaa nguo hapa inistiri, hamunioni mwili wangu wa ndani. Hii nguo ya nini? Ya kustiri. Mwanamke anaambiwa avae vazi la stara la hijab, ili asionekane nguo yake ambayo aloivaa ndani. Nguo yake ikionekana alovaa ndani, lile itakuwa si hijab wala itakuwa haijakuwa stara. Kwa hivyo kule kustiriwa ule maiti kwa nguo ambayo manake ni pana, iwe ni nguo ambayo itamstiri, haitaonesha maumbile yake ya mwili. Ama leo sisi twafanya jambo ambalo la makosa. Maiti tuna i'tikadi ya kumfinika na leso. Leso si nguo ya kuoshewa maiti. Kwanza nataka tufahamu, kwa sababu ni nguo ambayo ni transparent. Akifinikwa ule maiti, akianza kutiwa maji, mwili wote waonekana wazi, na hivi sivyo. Kwa hivyo kuanzia leo, wakati tunapoosha maiti, tutafute nguo ambayo kidogo ni nzito, tunapomtia maji haitodhihirika au hautodhihirika zile sehemu za ambazo imewekwa sheria astiriwe, awe atakuwa sawa sawa. Ama leso hizi zina tabu, tusitumie ni leso, haina stara kabisa katika kuoshea maiti. Naam, kanga, leso nkanga. Shekhe yatumia lugha kikwetu ya hapa. Inshallah. Leso nkanga, kwa sababu kuna wengine hapa katika internet wako sehemu za Ulaya hawajui leso. Leso hapa Kiswahili ni kanga. Na hili jambo limethubutu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha yasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hina tuwfiya, alipokufa, sujia biburdin hibara, Mtume alifinikwa kwa guo na beshiti ambalo lilikuwa lina mistari mistari, beshiti ambalo lilikuwa lina mistari mistari, wengine wanasema mistari meusi na meupe, lakini almuhim alifinikwa na nini? Na beshiti. Burda nini? Ni beshiti ambalo lenye kumstiri kisawasawa ule maiti mwanzo mpaka mwisho. Wakati mwingine utakuta hatari ya kutumiwa leso. Leso mara nyingi huwa vipande viwili, kipande cha kwanza halafu kipande cha pili. Ukimwangalia sana maiti huku chini miguu yaonekana. Kwa hivyo, je, maiti atakuwa yeye amepata stara? La, mfinike na nguo yote kuanzia kitwani mpaka maguuni. Msitumie jamaa, nawaambia tena masala ya leso. Leso haina stara. Tusiseme kwamba tokea wazee wetu, tuyawate mambo ya wazee. Jambo la pili, jambo jingine, wa an yudfinuhu, an yaj'alu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu, an yuajjilu, wafanye haraka, bitajhizihi, kumwandaa, wa ikhrajihi, na kumtoa, idha bana mautuhu, Wakati itakapopatikana uhakika ya kwamba yeye ashakufa, wafanye haraka kumwondoa, wafanye haraka kumtayarisha, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asri'u biljanaza, fanyeni haraka kuitayarisha jeneza. Kuitayarisha jeneza, yule maiti mumfanyie haraka, akishakufa msitukue tena wakati, mufanye haraka kufanya nini? Kumstiri. Jambo jingine, an yudfinuhu, wamzike fil baladi alladhi mata fihi, wamzike katika mji ambao alokufa. Wala yankuluhu ila ghairihi, wala haifai kumtukua yeye ankufa Mombasa mkenda mkamzika Unguja. Liannahu yunafi al-isra' al-ma'mur bihi fi hadithi Abi Huraira al-mutaqaddim, kwa sababu hili la kumtukua maiti nyinyi mkenda mkamsafirisha akazikwa siku ya pili lapingana na hadithi ya Mtume ambayo iliyoharakisha ya kwamba mtu akifa atayarishe kwa haraka, hii hadithi ambayo iliyotanguliwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni muhimu, na ikiwa lau anaweka wasia ya kwamba mimi nkifa ntaka nkazikwa na babangu wapi? Malindi. Usawa wasia kama ule ambao wenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, wenda kinyume na dini ya Kiislamu, hautekelezwi. Maadamu ankufa hapa hapa azikwe hapa hapa. Na al-Imam an-Nawawi yasema wa idha awsa bi an yunqal ila baladin akhar la tunaffadh wasiyatuhu, lau mtu atausia ya kwamba yeye akifa ende akazikwa mji mwingine, wasia wake hautekelezwi. Fa inna an-naqla haramun ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qalahu al-aktharun. An-naql, kumtukua maiti tuko mahali na kwenda kumzika mahali pengine ni jambo ambalo haram, hasa kwa madhhabi ya Kishafii. Wale ambao wanaojinasibisha na madhhabi ya Kishafii, al-Imam an-Nawawi yasema ni haram, haifai kutukuliwa maiti akaenda akazikwa mahali pengine, si mahali ambapo alipokufa. Hakuna ardhi ambayo hata akaenda kuzikwa kule haitakuwa la kumfanya yeye ya kwamba atapata usalama fulani pengine katika kabri au kuna kheri fulani katika ardhi ile. Popote mtu anapokufa azikwe. Jambo jingine, wayajuzu lahum kashfu wajhi almayit, yajuzu mtu anapokufa wale akriba zake na vipenzi vyake wakija kumfungua uso wa maiti, wa takbiluhu baina ainaihi, na kumbusu kati ya macho mawili hapa. Yani ukaja ule maiti ikiwa babako au ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, ukambusu hapa, kwa sababu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu alifanya jambo kama hili, hapana makosa. Akaja akafanya nini? Akabusiwa. Ma yajibu ala aqaribi almayit, mambo ambayo ni wajibu kwa jamaa za maiti, ni wajibu wao kuyafanya. Wayajibu ala aqaribi almayit, ni wajibu kwa jamaa za ule maiti, hina yablughuhum khabara wafatihi, wakati itakapowafikilia wao habari ya kifo cha maiti wao, washajua kwamba ashakufa. Amrani, mambo mawili. Wale watu wa maiti mambo mawili ni lazima wawe nayo. Jambo la kwanza, as-sabru waridha bilqadar. As-sabru, wawe na subra. Kitu cha kwanza mkishahakikisha ankufa, wawe na subra, waridha bilqadar, na mtu aridhike na ile qadar, qadari ya Mwenyezi Mungu aliyoipitisha, asianze kupiga makelele au tabia ya kikweti ya kwamba mtu amfiliwa, amfika barabarani hapa hajafika nyumba iliyofiliwa, ashaanza kupiga makelele, haifai. Na kuomboleza ni jambo ambalo la haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, mwanamke ambaye mwenye tabia ya kuomboleza, endapo atakufa bila ya kutubia dhambi hii aliyofanya ya kuomboleza, kulia kwa kishindo, babangu niatia nani, mume wangu wanangu mwatia nani, babangu hivi, mwanangu, mtoto wangu la kuwa kuniangalia, vanimata. Mambo haya hayafai. Lazima tunapofikwa na misiba tuwe katika hali ya Uislamu. Mwanamke ambaye atakuwa na tabia hii ya kuomboleza, Na kusema maneno kama haya, endapo hatatubia basi siku ya Kiyama atavishwa joho la pele, kanzu ya lami itakuwa ambayo itakayomchoma. Hii ni adhabu yake. Atavishwa joho la upele, kanzu ya lami ambayo itakayomchoma mwili wake. Adhabu ataadhibiwa nani? Mwanamke ambaye mwenye tabia ya kuomboleza. Na watu lazima ukiingia, yule ambaye alikwenda kutoa pole akifika ampe pole na amsubirishe, amwambie a'dhamu Allahu ajrak wa ahsanu azaak wa ghafara limayitik. Kuna tabia moja sisi katika majumba yetu twaona ya kwamba ni tabia mzuri na haimo hii ya kwamba mtu ankufa ukaingia ya kwamba ukamshika ukalia naye, jamaa hakuna, wala musifanyeni, hakuna katika Uislamu. Bali wewe ambao mtu wa kando ukimwona yule yualia mnyamazishe, lakini sio wewe ati leo unaingia kwenye kifo ukifika mkumbatia mtu alia naye, sababu yule nkazini yako, sababu yule nani. Haya hayafai. Hakuna kukumbatiana kulia. Inkuwa mpaka leo watu walipizana majumba, fulani nnafiliwa, ankuja hata hakulia na mimi, na mimi sili naye. Masala jamaa ya kushikana pambaja, kuingia nyumba ambayo imfiliwa, watu kushikana, mtu ukalia naye, hakuna. Hii jamaa tuiateni, hii si dini, hii ni mila. Hasa upande wa wanawake, poleni, hii si dini, hii ni mila. Mtu ankufa, nenda kampopole.